Nikaletewa taifa moja, sitalitaja. Niliona watu wanakula mchanga, niliona watu wanakula majani ya miti, niliona watu walikuwa wanakunywa maji ambayo na wanyama wanakunywa ndani yake. Niliona watu waliokuwa wameugua mtapiamlo, watoto kwa wadogo, wa mama wanakufa kwa njaa, maziwa hamna. Nikaambiwa hii ni njaa kwa sababu hawakunisikiliza hawa watu. Angalia, wakawa wanamlilia Mungu, wengine wakawa wanaenda mpaka chooni, nikapelekwa mpaka wanakokwenda kulia, lakini Mungu kama hasikii, njaa inazidi kuwa nzito. Hilo taifa nililopelekwa kuonyeshwa. Akanileta katika taifa hili. Vipindi tofauti tofauti vimepita vya hali, lakini sikuona mahali ambapo watu walikula watoto wao wakala na mchanga. Nikaona kila mahali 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 mana ilikuwa inaanguka. Kisha yule malaika aliponileta hapa, niliposikia tu sikia enyi mbingu, ile mana ikakoma, haikunyesha tena. Eti tu kwa sababu watu wameshiba mana. Kilichowasababisha wana wa Israeli ni kwa sababu walishiba mana kisha wakamdharau Bwana. Ndivyo watu wameshiba, wamekula wakashiba, halafu neno lilipotumwa ili wamuheshimu yeye aliyewapa hicho chakula, wakalidharau. Walipolidharau hawakujua Mungu ni neno, naye neno ni Mungu, na huyo neno alifanyika mwili akaja kwetu katika njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo neno linapohubiriwa ili kuwaonya watu warudi kwenye nafasi zao, wao wanasema ni mawazo ya wanadamu, huyu sio Mungu. Kama angekuwa Mungu, mbona ametuacha tuteseke namna hii na kuona damu zinamwagika na watu wanakufa ovyo? Kwani wewe unafurahia watu kufa? Kwani nani anafurahia kifo? Hayupo anayefurahia kifo, bali tunamtafuta Bwana asiyekuwa na kifo ili aje ndani ya kifo akizuie kifo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na uweza wa milele anaotusaidia kuyanena mambo ambayo yanatetemesha na kuogopesha. Hesabu 14 mstari wa 9 na kuendelea. Mstari wa 9 unasema, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watadharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nimewapigania, nimewapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watakaposikia hiyo habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Mstari wa 20. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara nyingi, mara hizi 10, wala hawakusikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote wanaonidharau hapana atakayeiona. Mstari wa 24, nafikiri ndio utakuwa wa mwisho. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Basi Mwamaleki na Mkanaani wakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naendelea kuonyeshwa yale niliyokushuhudia leo usiku ambayo unayasikia na nilivyokushuhudia kuhusu habari za nilivyochukuliwa kupelekwa katika mji wa Yerusalemu wa kale, nikakuonyesha, nikapelekwa mpaka mlima Kilimanjaro, nikafunuliwa niliyokufunuliwa. Haimaanishi kwamba yaliishia hapo, niliendelea kuonyeshwa. Lakini kabla sijaendelea, nataka kutangaza hiki, naomba kutangaza hiki. Kongamano halitakuwepo, maana Bwana alichoniambia ni hiki, nilichoambiwa ni hiki. Nitakapolifanya jina lake litaenda kudhalilika siku tunamaliza, maana hayupo atakayelipa, kwa sababu amelijaribu kanisa ili lisimame naye, limeshindwa. Narudia tena, haya ndiyo maneno niliyowekewa nikusikizishe wewe.
Mimi sijui Mungu anachotaka kufanya. Wewe unafikiri utani? Kwa sababu nyinyi mnachukulia utani, Mungu naye atakuja kwenye utani huo huo. Waisraeli walimzoea, lakini hawakujua madhara yake. Madhara yake. Mwanzoni nimesema hivi, Mungu nia ya kutuokoa ni kubwa, lakini wanaoshirikiana naye nia yao ni ndogo sana na spidi yao. Nilichoambiwa ni hiki, hata kama nitalazimisha kulifanya, siku ya kumaliza kongamano jina la Bwana litatukanwa na wale ambao watakuwa wametudhamini vitu vyao, kwa sababu aliyowajaribu, ambalo ndo kanisa lake, maana yake watu wake, ili waifadhili kazi, wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo akaniambia usisimame kwanza, subiri mpaka nitakapokuambia. Sasa kama yeye amesema, ujue kuna hatari, ujue kuna hatari. Hajanizuilia kuhubiri. Usije ukaniuliza kwa nini sasa unahubiri kama Mungu amekwambia usiende kwenye kongamano. Mimi hajanizuilia kuhubiri. Walio tayari wataokolewa na Bwana kwa neno wanalolisikia, lakini alichokuwa amekusudia kukifanya kwenye kongamano hili, hicho ndicho hakitatokea, maana halijafanyika. Labda watokee watu, labda utokee useme hivi, kwa rehema za Mungu niko tayari kulitegemeza lile kongamano. Mungu hajafunga huo mlango wa kulitegemeza ili lifanyike, maana tarehe ya kufanyika ni tarehe 21, leo ni tarehe 19. Sasa unaweza ukaelewa zimebaki siku mbili tu hapo katikati. Kama atatokea huyo mtu, Mungu hajazuilia watu wasifanye, ila ni mimi ndo nimetahadharishwa. Kwa nini? Maana anawatazama watu hawako tayari kufanikisha hiyo kazi. Kwa hiyo atakayekuwa tayari, Bwana hajafunga huo mlango, lakini kama hawatakuwepo mpaka hizo tarehe zipite, halitafanyika. Maagizo niliyopewa ni hayo. Yaani usije ukaniona ukaona kongamano halijafanyika ukasema mbona Malendeja kwa sadaka tulizochanga hajafanikisha kongamano. Sadaka zilizochangwa ndiyo hizo hizo zilizokomea. Nimekuwa nikizitangaza, haina haja ya kuzirudia, maana ni aibu tu, kwa sababu Mungu hambembelezi mtu, hambembelezi mtu. Nilichoambiwa, niliambiwa hivi, lazima nipitishe chekecheo. Kila mtu ambaye atakuwa yuko nje na mimi atalia kilio ambacho hajawahi kulia tangu azaliwe. Hayo ndo niliambiwa nikiwa juu pale kwenye ule mlima. Atalia kilio ambacho hajawahi kulia tangu awepo hapa duniani. Sasa hii ni nafasi ya kutengeneza njia zenu, ya kutengeneza njia zetu. Ulisikiapo tangazo hili, tengeneza njia zako. Hata kama asipotokea, uwe umetengeneza njia zako. Kuna wanawali watano wenye busara na wanawali watano wapumbavu. Inawataja hivyo Biblia. Kabla sijakushuhudia kipengele cha ngapi?
Cha pili kwenye maendelezo wa maono niliyoona na chekecheo linalokuja na haki iliyokuwa inatajwa kwa maneno yaliyokuwa yanahesabiwa katika nchi ili wapewe haki. Na ule mzani nikakwambia niliuona unawatema watu, wanapelekwa nje. Wanawali watano wenye busara walijaza mafuta taa zao, hawakujaza ili wamsubiri Bwana. Unanisikia? Hawakujaza ili wamsubiri Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Kuna neno linakuja ndani yangu kwamba sasa watu wataulize, na maana ndivyo Bwana ametukasirikia kabisa kutupiga. Hajatukasirikia, ila tu mimi nilichotahadharishwa nikilazimisha kufanya kongamano Mbeya bila ukamilifu wa gharama iliyopangwa, maana yake ni hii: baada ya kulimaliza kongamano hawako watu tayari kukamilisha hiyo kazi, maana yake jina la Bwana litatukanwa. Kwa hiyo akanitahadharisha, ni heri usilifanye. Lakini kama watatokea sasa hivi wenye kusema mimi niko tayari kujiachisha kura na kunywa ili Mungu atimize alichokuwa ametuahidi Tanzania kukitokezea kupitia kongamano la Mbeya, unakaribishwa. Maana tarehe bado zipo, zimesimama, zipo. Leo tarehe 19, tuna tarehe 20 ya kesho, tuna tarehe 21 ambayo ndio inaanza. Gharama yake ni milioni 6. Nikakuonyesha iliyopelea ni milioni 4. Haipo. Haipo. Sasa kwa nani anakula hasara? Ni Mungu au ni sisi? Ni sisi, sio Mungu. Yeye hali ya hasara, kwa sababu akiwapiga sio hasara, ni faida yake. Akituokoa ni faida pia, na akituadhibu nayo ni faida pia. Kwa hiyo hakunako hasara kwake, hasara iko kwetu tusipojitengeneza. Angalia Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza. Unasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale watano, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Tafadhali shikeni njia muende kwa wauzao mkajinunulie. Sasa angalia ule mstari wa 12 unasema hivi, ule mstari tusome ule mstari wa 10 unasema, na hao walipokuwa wakienda kununua Bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu mstari wa 12 akajibu akasema, amini nawaambia siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Unaona hilo neno? Watu wanataka waone ndipo waamini maneno haya. Haya yanayofunuliwa. Halafu Yesu anasema kesha, maana hakuna saa iliyowekwa permanent ya kutimizwa hayo. Ngoja nirudie. Kuna kitu nataka nikushuhudie nilichosikizishwa baada ya kuhamishwa. Maana baada ya kumaliza kuonyeshwa na yale maneno, nikahamishwa katika mlima wa Kilimanjaro, nikapelekwa mpaka jangwani. Jangwani kabisa, nilijiona niko katika jangwa. Yule malaika akaniambia, hili ndilo jangwa hapa alipokanyaga Musa. Angalia, mimi natamani kwenda yote maeneo ambako Musa alipita, lakini cha ajabu nimeanza kupelekwa katika roho. Katika roho. Ni kitu cha ajabu sana. Kitu cha ajabu sana. Na aliniambia sababu za kunipeleka hapa. Sasa kabla sijaenda huko, nataka nikuonyeshe katika hiki kipengele hiki cha wanawali, ufalme wa mbinguni umefananishwa. Sasa angalia. Nasema hivi, wale wanawali watano walioenda kununua mafuta hawakununua mafuta ili wamsubiri bibi harusi, bali walinunua mafuta ili wawe nayo tayari, ili ile saa iliyowekwa itakapotimia wasihangaike kwenda kununua mafuta, bali waende pamoja na hiyo saa iliyotimia wakiwa tayari. Watu hawajanielewa. Angalia Biblia inavyosema, ule mstari wa 13 unasema hivi, basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Kwa nini tukeshe sasa? Eti kwa nini tukeshe? Kwa mujibu wa Yesu, huyu ni Yesu mwenyewe anasema hapa. Kwa nini tukeshe? Kwa sababu kama siijui saa, kwa nini unanitaabisha? Kwa sababu Yesu alisema fumbo hapa. Halafu angalia hiki kizazi kinataka kwanza kione saa iliyo tayari. Yesu akasema saa haijulikani. Kwa hiyo kama haijulikani, usitafute ijulikane, ndipo jiweke tayari, ndipo uamini. Ndio maana yake. Jiweke tayari kwenye mazingira ambayo yasiyojulikana, ili itakapotaka kutokea ikukute uko tayari. Hicho ndicho kiliwaua Waisraeli jangwani. Anaposema hamuijui saa, kwa hiyo hatujiweki tayari kwa sababu amesema. Tunajiweka tayari ili saa itakapoonekana tuende naye, ili atufiche. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaposema hamuijui saa, maana yake haipo. Hiyo saa haina maandalizi.
Ili watu wakae mkao ambao wa maneno yanayofunuliwa ya Mungu, wakae mkao wa kukaa ili kwamba wasije wakapigwa. Kwa hiyo anapoyafunua maneno yake hayafunui ndani ya wakati ambao wanadamu wanataka wayaone. Anafunua ndani ya nje ya wakati ambao wanadamu hawajui ni lini yatatokea. Hiki ndicho kinachowaponza watu. Kwa hiyo tumefikia kwenye level ya kuwekwa kwenye makundi ya kumdharau, ya kumdharau. Hicho ndicho walichokifanya wanawali wapumbavu watano. Maana wao walitaka waone ndipo waamini kwamba hakika amesema. Sasa angalia, ni kweli waliona, lakini na mafuta wakaenda kununua, lakini wamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Walionunua mafuta hawakujiandaa ili waje. Kwa nini? Kwa sababu kama wangekuwa wanamsubiri bibi harusi wasingesinzia. Wasingesinzia. Wewe unasomagaje hapo? Wewe unasomagaje maandiko hayo? Roho Mtakatifu anapotufundisha kuhusu Yesu alipotoa huu mfano wa hapa, sisi tunasomaje Biblia? Kwa sababu jinsi tunavyosoma hicho ndicho kimepelekea tusiamini neno la Mungu linapofunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanasema mbona halitimizwi sasa? Yote yaliyosema mbona hayatokei? Watu wanautafuta wakati na saa ya kutimizwa. Yesu amesema haijulikani. Kwa hiyo kama haijulikani, maana yake inaweza kutokea ghafla. Kwa hiyo yeye hakwambii ujiandae kwa sababu yanakuja. Anataka uwe tayari ili umwamini. Kwamba nasema hivi, kinachofunuliwa kwenye maandiko, Mungu anatafuta watu wenye kumheshimu na kumwamini. Sio hatafuti watu wenye kuangamiza ili wajulikane kuwa ni Mungu. Ngoja nirudie. Anapolifunua neno lake, analifunua ili mwanadamu amwamini, ili Mungu ajulikane kuwa anaheshimika. Halafu la pili, ajulikane kuwa yuko tofauti na mwanadamu. Tunaenda sawa sawa? Angalia. Basi kesheni. Hapa hamtanielewa. Ngoja nirudi hapa nilipoanzia, na mnaweza mkanielewa kidogo. Mnaweza mkanielewa kidogo. Hesabu 14 niliyoisoma. Hesabu 14. Hesabu 14. Mkutano wote, mstari wa kwanza, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungekufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Nasikia ni maneno magumu sana waliongea. Alafu sasa angalia Mungu alichokizungumza. Alizungumza kitu cha ajabu kweli.
Alizungumza kitu cha ajabu kweli. Angalia ule mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Tafuta, angalia alichokuwa anatafuta. Narudia tena, nasema hivi, kilicho waangamiza wa Israeli ni kulipuuza neno lililoletwa. Haleluya. Narudia, nasema hivi, Mungu aliporuhusu wapelelezi 10 watoe habari tofauti na wapelelezi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, wapelelezi wawili Kalebu na Yoshua wakatoa taarifa tofauti, halafu wapelelezi 10 wakatoa taarifa tofauti na wenyewe. Sasa cheki, Mungu aliruhusu wapelelezi wawili waonyeshe uwezo wake, kwa sababu na wenyewe wangeweza tu wakasema ni kweli, kwa kweli nchi ile nchi nzuri sana yenye asali na maziwa kama Bwana alivyosema. Kwa hiyo hajasema uongo, hajasema uongo, lakini ina majitu, tumejiona kama panzi. Sawa sawa. Sasa angalia, wapelelezi wawili wakafunua uweza wa Bwana katikati ya mkutano, au tuseme hivi, katikati ya nchi nzima. Halafu wapelelezi 10 wakafunua madhaifu yao na uhitaji wao. Kitu gani Mungu alichokuwa anatafuta ndani ya watu? Alikuwa anatafuta heshima yake watakapoingia kwenye nchi. Narudia tena, Mungu alichofunua ndani ya wapelelezi wawili ni tofauti na kilichofunuliwa ndani ya wapelelezi 10. Wote walienda 12, maana yake waliwakilisha makabila 12, wakaenda wakaipeleleza ile nchi, si ndio? Sasa angalia, wapelelezi 10 wakaleta harufu mbaya katikati ya mkutano. Sasa Mungu anamuuliza Musa, kilio chao na manunguniko yao ya kutaka haki nje na kusudi la Mungu. Mungu akaona ni dharau, akamuuliza Musa, watu hawa watanidharau hata lini? Kwa hiyo alichokuwa anatafuta ni heshima yake katikati ya hao watu, kwamba akisema kitu, je, Anaheshimiwa kiwango gani, na watu kumwogopa kiwango gani, na watu kumtii kiwango gani, na watu kumwamini kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, anasema Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Sasa nisikilize. Wakati nimemaliza kuonyeshwa ile nchi nikiwa kwenye ule mlima, nikachukuliwa nikapelekwa mpaka jangwani, nikajiona kabisa hili ni jangwa. Ndipo nikaona mkutano mkubwa wa watu wengi sana. Walikuwa ni watu wengi kama mchanga wa bahari, wengi mno. Kisha nikaona watu wawili walisimama mbele yangu, halafu wakawa wanawazuia wale watu waliokuwa wengi. Na yule malaika aliyekuwa nami akaniambia, hao watu unaowaona ni wana wa Israeli katika nyakati za kale. Hawa ndio wafananao na taifa lako. Yule malaika aliniambia hayo maneno, akasema hao watu wawili unaowaona ni Musa na Kalebu. Nilimwona Musa katika uhalisia wa muonekano tofauti na picha tunazoziona. Mimi nimemwona kiuhalisia katika maono akiwa na Wayahudi, kizazi cha kwanza kilichotolewa Misri. Ndipo nikaona jinsi walivyokuwa wanashindana na Musa wale watu, wakati Musa anawasemesha habari za huyo Mungu. Nilistaajabu mno. Bwana Yesu asifiwe. Nilistaajabu sana. Nikaiona ile mana ambayo Waisraeli waliila, mimi nimeishuhudia katika maono. Ilikuwa inamwagika kama inavyomwagika nini, barafu. Sema huku kwetu haimwagiki. Ukiangalia kwenye taarifa za habari na ma TV unaona barafu zinazomwagika jinsi inavyomwagika Ulaya, ndivyo ile mana ilikuwa inamwagika. Nilionyeshwa namna hiyo, inamwagika kama barafu, kama mvua inamwagika ile mana, wanachukua wanakula. Nikiwa na staajabu namna hiyo, ndipo nikaona kundi la watu hao ninakusomea hapa, wakaja wakawatazamisha watu habari za ile nchi, wakawaeleza uzuri wa ile nchi na unono wake ilivyo. Angalia ule mstari wa 25, Hesabu 13 inasema hivi: wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza wakathibitisha uzuri wa nchi ilivyo. Maana yake ni Mungu alisema kweli. Sasa angalia Kilichowaponza ni kutokuamini kwa sababu ya mazingira walioingia. Hicho tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikasikia Musa anaambiwa, hao watu watanidharau mpaka lini? Musa akaanguka akaomba, si ndio? Sasa angalia, alipoomba Mungu alimjibu hivi, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima inavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara 10 hizi, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapa baba zao. Swali linakuja hivi, aliwasamehe kivipi? Nasema hivi, unisikilize, nilifunuliwa vitu vikubwa ni wakati naendelea kufunuliwa. Ndio maana nakulilia tutengeneze njia zetu, bado muda mfupi haujatuishia. Baada ya kumaliza kuonyeshwa namna hiyo, niliona ile halaiki yote walikufa wote, wakafa, walibaki watu wawili. Hata Musa mwenyewe naye hakuingia na Haruni naye hakuingia. Wakaingia watu wawili katika kizazi kilichotoka Misri, lakini katika uzao ulioinukia jangwani hawahesabiwi katika ahadi za Mungu kutoka Misri, wanahesabiwa katika ahadi za Mungu kiagano kutoka kwa Ibrahimu. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, wakati Mungu anawafuata wana wa Israeli Misri, kilikuwa ni kizazi cha tatu. Mungu alimwambia Ibrahimu kiagano, kizazi cha nne kitaingia hapa. Kwa hiyo Mungu akataka kizazi cha tatu kiingie kwenye nchi, kirisi nchi, kinufaike na nchi, kirisi mazao yaliyoko ndani yake, kama ambavyo hiki kizazi kilichoko kwenye nchi anakitaka, lakini kimemdharau. Kwa nini? Maana limepuuzwa neno linalohubiriwa. Kwa hiyo katika kizazi cha tatu aliyepata neema kuingia ni Kalebu na Yoshua mwana wa Nuni. Hao ndo wakaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipomaliza nikahamishwa katika lile jangwa. Nilipohamishwa katika lile jangwa, nikaletwa moja kwa moja katika nchi ya Tanzania. Nikasimamishwa katikati ya nchi hii. Niliposimamishwa katikati, nikaona mana ambayo nilishuhudia jangwani ikiwa inanyesha kutoka juu mbinguni, ikawa inainyeshea nchi nzima. Niliona ile mana ilitapakaa, ndipo nikajikuta mimi nimenyanyuliwa juu, nikanyanyuliwa usawa wa kuiona nchi yote kwa wakati mmoja. Niiona ile mana imetapakaa nchi yote, kila mahali palikuwa na mana. Nilishangaa sana, nilistaajabu mno, nikasema nchi hii ina mana.
Nikauliza maana yake, nikasema Bwana, nini maana ya hiki? Ina maana kuna mana Tanzania halafu hatuioni? Akanileta hapa, ngoja nikuonyeshe. Wewe unaleta mchezo kwa sababu ya mihemko yenu, kwa sababu ya mihemko yenu mnaleta mchezo. Isaya 1, Isaya 1, hapa ndo nililetwa. Mstari wa pili unasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Yaani Mungu akawa anaisemesha mbingu, kwa hiyo isikie. Kwa hiyo kama watoto wamelishwa, maana yake inyamaze, na nchi nayo inyamaze. Ule mstari wa tatu unasema, ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui watu wangu, hawafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wa wazao watendao mabaya, watu wanaoharibu, wenye wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. 5, mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa. Havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kana kwamba imegawanywa, imeangamizwa na wageni. Kana kwamba, maana yake haijaangamizwa, ila inaonekana ni ukiwa. Ndipo akaniambia hivi, je, katika taifa la Tanzania mlishawahi kufa na njaa kama mataifa mengine? Nikasema hapana Bwana. Akaniambia, nilipokuwa nikileta wakati wa hali wa kukosa chakula, nilikuwa nikiwajaribu, mkinililia nilikuwa siwapi chakula. Akasema hakika Bwana unasema kweli. Akaniuliza hivi, je, mataifa ambayo yanalia njaa kila siku, kwani hawaniombi? Nikasema Bwana, wanakuomba. Je, kwani siwasikii? Akasema wawasikia kabisa. Akasema kwa nini siwajibu kwa wakati kama ninavyowajibu ninyi kwa wakati? Akasema ni kwa sababu ya agano langu, lakini mmenidharau. Wakati huo ninasemeshwa huku natetemeka. Akasema jinsi ulivyoona mana inaanguka ndivyo nilivyolilisha taifa la Israeli, lakini lilinidharau, halikutii maneno yangu, wala hawakuzingatia maonyo yangu, wala hawakuniheshimu, walinidharau. Hebu fikiri, uko mbele za Mungu, umeenda kwa ajili ya taifa na watu walioko ndani yake na kanisa la Mungu lililoko ulimwenguni, halafu anakuonyesha Makosa ya watu yanayosababisha tusisikilizwe eti tu kwa sababu watu wameshiba mana. Kilichowasababisha wana wa Israeli ni kwa sababu walishiba mana kisha wakamdharau Bwana. Ndivyo watu wameshiba, wamekula wakashiba, halafu neno lilipotumwa ili wamuheshimu yeye aliyewapa hicho chakula wakalidharau. Walipolidharau hawakujua Mungu ni neno, naye neno ni Mungu, na huyo neno alifanyika mwili akaja kwetu katika njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo neno linapohubiriwa ili kuwaonya watu warudi kwenye nafasi zao, wao wanasema ni mawazo ya wanadamu, huyu sio Mungu. Kama angekuwa Mungu, mbona ametuacha tuteseke namna hii na kuona damu zinamwagika na watu wanakufa ovyo? Kwani wewe unafurahia watu kufa? Kwani nani anafurahia kifo? Hayupo anayefurahia kifo, bali tunamtafuta Bwana asiyekuwa na kifo ili aje ndani ya kifo akizuie kifo. Kwani hata mkikitafuta kwa haki yenu, wauliza hawa ndugu walitaka haki yao, kwani waliishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hakuna kijiji katika nchi yako ambacho sijakilisha. Nikasema ni kweli. Akaniambia hakuna wilaya ambayo katika nchi yako ambayo sijailisha. Akasema ni kweli kabisa Bwana, kila mahali umepalisha. Nikaletewa taifa moja, sitalitaja. Niliona watu wanakula mchanga, niliona watu wanakula majani ya miti, niliona watu walikuwa wanakunywa maji ambayo na wanyama wanakunywa ndani yake. Niliona watu waliokuwa wameugua mtapiamlo, watoto kwa wadogo, wa mama wanakufa kwa njaa, maziwa hamna. Nikaambiwa hii ni njaa kwa sababu hawakunisikiliza hawa watu. Angalia, wakawa wanamlilia Mungu, wengine wakawa wanaenda mpaka chooni, nikapelekwa mpaka wanakokwenda kulia, lakini Mungu kama hasikii, njaa inazidi kuwa nzito. Hilo taifa nililopelekwa kuonyeshwa. Akanileta katika taifa hili. Vipindi tofauti tofauti vimepita vya hali, lakini sikuona mahali ambapo watu walikula watoto wao wakala na mchanga. Nikaona kila mahali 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 mana ilikuwa inaanguka. Kisha yule malaika aliponileta hapa, niliposikia tu sikia enyi mbingu, ile mana ikakoma, haikunyesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Njooni tutengeneze, madam Bwana anapatikana. Tusisubiri tuone wakati tukama kama wana wali wapumbavu watano, wakati wanarudi mlango umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, kwa kuwa watu wamenidharau na mimi nimewadharau. Utajanielewa, usije wakasema hivi Mungu hawezi kumdharau aliyemfia. Ni kweli, ngoja nikuonyeshe hapa. Kila andiko lafaa kwa mafundisho, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, si ndio? Sasa ngoja nikufunulie hapa. Hapa ndo nilipelekwa. Hapa ndo nilipelekwa. Nilipelekwa mpaka hapa. Nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 2.
Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 27 unasema hivi: kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikukudhihirishia nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika nchi ya Misri wakitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukizia uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa nyumba ya mbali ya baba yako zabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mmeipiga teke zabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako, nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, nani anaweza kumdharau Mungu? Hayupo. Kila mtu kwenye kinywa chake anamheshimu na wanamtaja, hata wasiookoka wanamtaja. Kwa hiyo hayupo ambaye anaweza akamdharau, yani akasema mimi namdharau Mungu. Hayupo, yani anaweza kusema kwenye kinywa chake. Anaposema kudharau ni kulipuza neno alilolituma, huwa inaitwa dharau. Sasa akaniambia, kwa kuwa mmenidharau katika nchi ya Tanzania, mmelidharau neno langu, mmelipuza neno langu na kulipiga nyuma na kulitupa nyuma hilo neno, mkijitafutia haki wenyewe. Sasa angalia, walionidharau nami nitawadharau na kuidharau nchi yenu. Aliposema hilo neno kwamba nitaidharau nchi yenu, nikapelekwa mpaka kwenye kiti cha nchi, mahali waketipo wafalme ili watawale na kumiliki nchi pamoja na watu. Nikapelekwa hapo. Nilipopelekwa hapo nikaambiwa tazama. Nilipotazama sana, kisha nikaona huyo mtu aliyekuwa ameketi, ukatokea mkono upande wa mashariki, ukamsukuma mbali na kile kiti, naye akawekwa mbali na watu pamoja na nchi, akawekwa mbali nao. Kisha wale watu waliotazamia jambo hilo wakainuka kushangilia. Nikauona vile vile ule mkono uliomuondoa yule mtu katika hicho kiti uliwafunika wale watu katika ile nchi niliyokuwemo. Ulipowafunika wale watu, kila niliyemuona aliugua magonjwa ambayo hayakutibika, nao waliondolewa mbali na huo uso wa Bwana. Na kile kiti cha rehema nilipokiona kilikuwa wazi, naye Bwana hakuwepo, maana aliketi kwenye kiti cha hukumu kilichoandikwa hukumu, ili ayahesabu maneno yao awape haki. Msijui kama unanielewa. Nilipomuuliza akasema nafanya hivi kwa sababu nimeidharau nchi na kuwadharau ninyi. Nikamwambia Mungu, ni kweli kabisa, kumbuka agano lako. Aliposema nilipokuwa nikiomba namna hiyo, ndipo akanichukua akanileta kwenye hesabu hii niliyokusomea wewe, na mimi ngoja nirudie. Angalia, Biblia inasema hivi, Musa alipoambiwa hayo maneno alipiga magoti akaomba maombi yale yale aliyoomba siku walipotengeneza ndama. Lakini awamu hiyo Mungu akamwambia Nimewasamehe. Sasa cheki. Nikaletwa mpaka kwenye utajiri wa nchi. Nilipopelekwa kwenye utajiri wa nchi, nikawaona Watanzania wote kwa makabila yao wakakusanywa mahali hapo kwenye huo utajiri wa nchi. Walipokusanywa, akatokea mtu aliyevaa nguo nyeupe, akawafunulia njia wa uendee huo utajiri. Kila Mtanzania alipokuwa anaenda kuuchukua huo utajiri, ukawa unamkimbia. Nikauliza, hii ni nini? Akaniambia, kwa sababu nimewasamehe kweli, lakini nimewadharau, hawatarisishwa katika unono wa nchi mpaka watakaponiheshimu. Nasema hivi, nafikiri mchezo. Acha nikufunulie hapa, acha nikufunulie hapa, maana nililetwa mpaka hapa, nililetwa mpaka hapa. Bwana Yesu tusaidie, saidia wanaokuelewa wakuelewe, ili Bwana uwarisishe, ili Bwana uwarisishe. Sikia, Waisraeli walikaa jangwani miaka 40, muda wa kurisishwa nchi ukiwa umefika. Ngoja nikusomee hapa, alafu nitakurudisha hapo ili uelewe maana yake na mimi nilichokiona. Yeremia 17 mstari wa kwanza unasema hivi: dhambi ya Yuda imeandikwa katika kalamu, kwa kalamu ya chuma na ncha, na kwa ncha ya almasi imechorwa katika kibao cha mioyo yao, na katika pembe ya madhabahu za madhabahu zenu. Na wakati huo wana wao wazikumbuka madhabahu zao na maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi juu ya milima mirefu. Mstari wa 3, e mlima wangu wa uwandani, maana yake ni kanisa sasa linaambiwa, e mlima wangu wa duniani, au e kanisa langu lililoko ulimwenguni. Sasa check. E mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara, na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote. 4. Nawe, naam wewe nafsi yako utaachana na urithi wako niliyokupa, nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako katika nchi usiyoijua, maana umewasha moto katika hasira yangu utakaowaka milele. Mstari wa 5, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakayopotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Hicho ndicho kiliwakuta ndugu zetu. Hicho ndicho kilichowakuta ndugu zetu. Sasa angalia, ukisoma Hesabu sura ya 14, Mungu akamwambia Musa hivi, watu hawa nimewasamehe, si ndio? Okay, kama ametusamehe sasa atupe tunachomuomba, lakini akawapa adhabu ya kutokufanikiwa miaka 40.
Akawaambia hivi, kama walivyokaa kule ambako kwenye nchi walioenda kupeleleza, siku moja itakuwa inahesabiwa kuwa mwaka mmoja. Kasome maandiko, ndivyo Mungu alimwambia Musa kwa kosa la kudharau neno lake, na yeye akawadharau. Angalia, alipowadharau hakuangamiza kwa tauni, ila aliwanyima urithi aliyokuwa ameukusudia. Wakanyimwa muda, ukaondolewa muda wa mafanikio na baraka zilizokuwa zimekusudiwa katika wakati ule. Wakaletewa muda wa ziki na mateso na maumivu na shida na magonjwa katika nchi waliokuwemo. Wakaambiwa kila siku moja itahesabika mwaka mmoja. Kwa hiyo wakaambiwa hivi, kwa siku 40 mtakaa jangwani miaka 40, ndiyo adhabu yenu. Ndani ya muda waliokuwa wanaenda kulisi nchi nzuri yenye asali na maziwa, kila kitu. Angalia, na sisi tumepewa muda wa matengenezo kuitakasa nchi ili mema yaje. Tumekuwa tukiyashuhudia mema yanakuja, lakini waliopewa ili yawafikirie wamemdharau yeye, naye amewadharau ninyi, ameidharau na nchi, ameudharau na urithi wenu. Kwa hiyo kila mkienda kuutafuta hamtaupata mpaka mmrudie yeye, maana yeye ndiye anao. Ndivyo Biblia inavyosema katika Yeremia 17 ule mstari wa 17 ule mstari wa 7 unasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, mumeao uenezao mizizi yake karibu na mito. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hataacha kuzaa matunda. Moyo hatukiacha. Ubadilikapo nchi, ibadilikapo utawala, wabadilikapo marais, amtegemeaye Bwana hatatahayarika. Mungu, nakushukuru kwa neema hii ya siku ya leo ulionipa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kunipa tena nafasi ya kulinena neno hili ambalo umenifunulia. Nami e Bwana, kwa sababu hiyo wajalie wanaosikia, ili tutengeneze hali iliyoachiliwa isije ikatupata tukawa watumwa, na sisi tukakaa katika taifa hili miaka 20 au miaka 40 bila kupata urithi wowote, bila kupata faida ya uzao, bila kupata faida katika agano ulilolitaja. Ni kweli kabisa, Israeli alikuwa ni agano lako ambalo uliagana na baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Israeli wakati unamtoa Misri ulisema ndilo agano lako, lakini alipokudharau na wewe Bwana ukamdharau, ukaziamuru nyakati ngumu zimpate pamoja na agano kuwa nalo. Ni kweli Tanzania ni agano lako, lakini kwa kukudharau wewe Bwana na neno lako kudharauliwa na watu kutokutii, kwa sababu hawayaoni na ule wakati na saa iliyoamuliwa ya hayo mambo kutimizwa hawaioni, wanalidharau lile neno. Ndivyo wanawali watano wapumbavu walilidharau neno la kujaza mafuta, wakasema hatuwezi kujaza Maana hatujui muda atakaokuja. Lazima tuone kwanza, ndipo tukajaza mafuta. Maana yake walilidharau neno na wewe ukawadharau, wakafungiwa mlango. Wakati wa wao kusema sasa acha tujitengeneze. Mungu, katika jina la Yesu, ni kweli kabisa Bwana umefika kwenye wakati wa maamuzi magumu, ili kizazi hiki kipate kushuhudia na kuamini kuwa wewe Mungu upo, na ukisema hata kama ukichelewa lazima neno lako litimie. Ninaomba kwa rehema hizo kizazi hiki ukisaidie katika nchi, ili Bwana wasije wakawaingiza na wale ambao wakuaminio kwa imani haba. Mungu tusaidie ili tupate kuokolewa katika huu uharibifu ujao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nisaidie na mimi kwa kurudi mahali hapa tena kulinena neno lako na kulihubiri kwa nguvu na ujasiri na uwezo wa Roho, ili Bwana likaingie kwenye mioyo iliyo chemichemi ndani yao, lipate kuzaa mizizi, ili nchi iondolewe katika utumwa mahali iliposimikwa na kuwekwa, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana.